Naitwa Mchungaji Switta Elias Stevens, ni katibu wa idara ya huduma za kichungaji, lakini pia mkurugenzi wa idara ya huduma za familia katika conference yetu ya South Nyanza ambayo inajumuisha mikoa miwili, mkoa wa Mwanza pamoja na mkoa wa Simiyu na mitaa yake 95 yenye makanisa yanayoelekea kuwa 700 kwa sasa hivi. Nikukaribishe kwa namna ya pekee sana katika siku 10 za maombi ambazo tunaziendea kuanzia tarehe 10 mwezi huu wa kwanza hadi tarehe 21 mwezi huu wa kwanza 2021. Katika mwaka huu ndani ya hizi siku 10 za maombi tutaangazia mambo makubwa matatu. La kwanza, tutaangazia uamsho wa mtu binafsi au mshiriki binafsi au yeyote yule ambaye atapenda kushiriki katika siku hizi 10 za maombi. Lakini jambo la pili, tutaangazia katika kuliamsha kanisa, kuleta uamsho kwa kanisa lote kwa ujumla, popote pale kanisa la Waadventista Sabato lilipo na ndani yake ambamo kuna washiriki na waumini na wengine wote ambao watapenda kujumuika katika siku hizi 10 za maombi. Lakini jambo la tatu ambalo tutaliangazia ni namna gani ya kudai ahadi za Mungu. Wapo Wakristo wengi katika maisha yao ya imani hawajui namna ya kudai ahadi za Mungu, na wengine si kwamba hawajui, lakini hawaamini kama Mungu yule yule wa nyakati zile za wana wa Israeli zamani ni Mungu yule yule hata sasa hivi anaweza kutenda. Ndani ya siku hizi 10 za maombi, ndugu mtazamaji, utagundua ya kwamba Mungu atajidhihirisha wazi kwa kila mmoja. Programu hii ya siku 10 za maombi itahusisha mfungo, lakini mfungo wa namna yake. Si kwamba siku zote 10 watu watakuwa wamefunga, lakini yani hawatakuwa wanakula wala kunywa, hapana. Maana yake ni kwamba kutakuwa na kujinyima mambo muhimu, vyakula muhimu, vinywaji muhimu, lakini nikwambie hata vile vipindi muhimu vya kusikiliza ambavyo si vya lazima sana katika maisha ya Kikristo, hivyo navyo tutakuwa tumeviweka pembeni. Utazamaji wa vyombo vya habari kama televisheni na vitu vingine kwa wakati ule ambao ni mtu amekuwa akiendelea kutazama tu kwenye chombo cha habari televisheni muda wote, hapana. Kuna wakati utalazimika kujinyima. Ndugu mtazamaji, nikualike kwa namna ya pekee sana. Wewe ni mdau katika conference yetu ya South Nyanza. Kila mmoja, kila mshiriki, na si mshiriki tu wa Waadventista wa Sabato, lakini mtu yeyote anakaribishwa. Vipindi vimeandaliwa katika makanisa mahalia. Wengine watafanya asubuhi, wengine watafanya jioni, na wengine kulingana na muda wao maalum ambao unawatosheleza kulingana na muktadha wao. Ninakualika mahali popote pale ulipo, karibu ushiriki vipindi hivi muhimu ambavyo vimeleta uamsho kwa watu wengi. Mahali popote pale palipo na maombi ndipo uamsho halisi unapopatikana. Mungu akubariki unaposhiriki katika kanisa lako na unaposhiriki na kanisa la Waadventista Sabato ulimwenguni kote. Asante sana.
Kuna nguvu kwenye